Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi aliniamsha tu mapema nipande leo nisiende mbugani, alitaka twende mbugani. Aliniamsha niende nipande hapo nje, nikachukua jembe nikatoka, nikaanza kupanda. Akaamsha wajukuu akanaye waende shule, na mimi nikaendelea tu kupanda. Baadaye akasema hivi, Vanessa amka nenda shule na Tina, wakaamka kwenda kunao. Sasa Vanessa alisahau viatu kuja kuchukua, toka mkuta sebuleni, akasema bibi njoo muangalie babu kasimama. Na mimi nikaja kumwangalia, kuja kumwangalia nikakuta kajinyonga. Lakini wakati anatoka uani alikuwa tu na mashuka mawili. Ndio hivyo. Yeye tuliongea asubuhi tu vizuri, amka uende upande leo usiende mbugani. Nikaamka, hatujagombana wala nini. Wala hatujasema naye asubuhi. Kasema tu amka unaenda ukapande.
Kuna jambo lolote ambalo labda lilikuwa linamsumbua, labda alikuwa akililalamikia?
Hajasema kwa kweli. Hajaniambia.
Yaani katika maisha yenu mnavyoishi, kuna kitu gani ambacho kimekuwa kikimsumbua mara kwa mara?
Alifanywa tu operation jicho ndio lilikuwa linamsumbua tu kila mara. Lakini hajasema wala hatugombane.
Na hakuwa labda na ugomvi na mtu mwingine hata kama sio wewe?
Hatukuwa na ugomvi kwa kweli.
Kitu gani kikubwa ambacho amekuwa akikilalamikia mara kwa mara?
Jicho tu alikuwa analalamika tu jicho, lakini hana ugomvi na mtu wala kusema vibaya na mtu.
Na jana usiku mmekaa vizuri tu, hakukuwa na tatizo lolote?
Tulikula ugali, tulikaa vizuri, yani tukalala na wajukuu, hatukuwa na ugomvi.
Anaitwa nani marehemu?
Denis Ngomai.
Dennis
Denis Ngomai.
Ngomai. Denis Ngomai. Alikuwa na umri gani?
Ni mkubwa tu,
Miaka mingapi?
labda 60.
Kwenye 60. Na wewe unaitwa nani?
Rukia Ngomai.
Rukia Ngomai.
Kwa majina naitwa Ernest Simon Kutona, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mahomanyika. Kulipokucha asubuhi, nilipigiwa simu na Jobu Musandama kuwa huku Bwana Denis Ngomai kajinyonga mlangoni. Ndipo nilipochukua jukumu la kuwahi kuja kuangalia. Kweli nilipokuja kuangalia hapa nikakuta mzee Denis kajinyonga. Nikachukua majukumu ya kuwapigia polisi. Nilipiga kwa polisi kata, akasema yuko kwenye mitihani, akaniunganishia Central, mapolisi wa Central. Tukawasiliana nao, akanipa namba zao. Kwa kweli tuliwasiliana nao vizuri, akasema mzee mwenyekiti, tuko njiani tunakuja. Yaani tukio hili limetokea nadhani kama tu muda wa nusu saa ya asubuhi hii. Ndivyo nilipopata taarifa na ushirikiano ulipotokea, maskari wakafika, basi tukaendelea na majukumu ya hapa kwa marehemu. Kwa hiyo zaidi ya hapo uchunguzi nadhani ukaendelea na maskari wetu wamefanya vipimo vyao hapa, baadaye wameamua mwili uende General Hospital kwa uchunguzi zaidi.
Okay, wewe kama mwenyekiti, pengine ulikuwa una taarifa naye zipi ambazo unadhani huenda zikawa zimesababisha?
Hapana, kwa kweli taarifa za mwananchi wangu za aina yoyote nilikuwa sina, ambazo labda ni hizi zimesababisha hizo. Akamwambia wajukuu zake, naweni mwende shule. Baada ya hapo akasema, mama, leo hatuendi kupanda wapi? Mbugani, tunapanda hapa hapa nyumbani. Mama akachukua jembe akawa anapanda hapo. Sasa wajukuu wakati wanajiandaa kwenda shule, ina maana wakawa na nao huku nje, wakati wanaingia sasa ndo wakakuta babu yao wananing'inia. Wakamuita bibi yao, bwana bibi, njoo hebu uangalie babu mbona amesimama. Bibi yao alipokuja akaangalia kuwa mzee kajinyonga, ndipo alipotoa taarifa kwa majirani.
Ni miezi miwili tu Au mitatu kama sikosei, baada ya yule mtoto alijinyonga kwenye mtaa wako.
Ndiyo.
Leo hii ni tukio lingine tena ambalo linafanana na lile. Pengine una lipi la kuwaeleza wananchi?
Kwa kweli la kuwaeleza wananchi, hili ninapoliangalia kwa mtazamo ni msongo wa mawazo. Mtu anaweza kuwa ana msongo wa mawazo halafu asimshirikishe mwenzake kumtatulia ule msongo wa mawazo. Hilo nalo linasababisha kwa kweli mtu kuchukua maamuzi magumu na kufanya vitu ambavyo kwa kweli kwa jamii havikubaliki. Kwa mfano kama hivi, msongo wa mawazo pia unasababisha mtu kupelekea mawazo mabaya. Nadhani hilo natoa tu elimu kwa wananchi wangu, kama mtu ana msongo wa mawazo amshirikishe mwenzake, wawili watatu, waweze jaribu kumtatulia ile shida yake. Hilo nadhani ndo kubwa zaidi kwa sisi jamii, ni kutoa elimu. Kama mtu ana msongo wa mawazo aweze kusaidiwa na wenzake. Hilo mimi naona ndo kubwa zaidi. Manake mawazo nayo pia huwa yanasababisha mtu anafika mbali na kufanya maamuzi magumu.
Sawa, kwa majina naitwa Elizabeth Msonga Msote.
Elizabeth
Msonga Msote. Huyu marehemu mzee Dennis ni jirani yangu au ni binamu yangu, namfahamu vizuri, ni mpole, si mgomvi. Yani alikuwa hana shida ya maradhi yoyote yale, isipokuwa asubuhi ya leo mimi nimeonana naye, napita naenda kwenye shughuli zangu, nikapishana naye hapo, mke wake anapanda pale, hakunisalimia. Mimi nikaa nimesahau simu nyumbani baada ya kupita ili jengo hapo nyuma. Nikarudi hadi nyumbani kwangu. Wakati wa kugeuza ndo nasikia Lwange kuwa amejinyonga. Alikuwa anatoka uani, uani kwake ni hapo, ila hajanisalimia. Kawaida yake huwa anasalimia na kusalimiana kujuliana hali, lakini leo hajasalimia, hajafanya nini. Nimemsalimia tu akaitikia, akaingia ndani. Yaani dakika kama robo saa baada ya kufika kwangu na kugeuza, kabla sijageuza nifike maeneo ya hapa kwenye tukio, nikasikia makelele, kuja tukakuta amejinyonga.
Unavyomfahamu alikuwa ni mtu wa aina gani?
Alikuwa ni mtu wa kawaida tu, alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa mcheshi, alikuwa hana makuu na watu. Ni baba tu mwenye familia ya wake wawili na watoto na wajukuu, alikuwa hana shida. Ana kama watoto 6 au 7.
Kwa majina anaitwa Severin Ndao, ni balozi wa eneo hili ambalo marehemu amejinyonga. Lakini enzi za uhai wa marehemu alikuwa ni mshauri mzuri sana, hususa kwa vijana mpaka kwa wazee. Na tumepata pengo kubwa sana, hususa mimi nikiwa kama balozi wa eneo hili. Alikuwa akinishauri mambo mengi sana. Hivyo basi nimepata pengo kubwa sana. Lakini niombe kwa wale ambao ni wataalamu wa kuseminisha watu wapunguze misongo ya mawazo, watuletee semina huku vijijini. Nikiwa na msongo wa mawazo au mtu akiwa na msongo wa mawazo, ajaribu kuambia ndugu jamaa na marafiki au serikali za mitaa pia wanaweza wakafikisha hilo swala ili waweze kufanikishiwa hiyo misongo kupungua. Hili litatupunguzia upungufu wa vifo ambavyo ni vya namna hii.
Kwa mtazamo wako tu, unadhani umeshazungumza labda na ndugu hapa na pale na nini, tofauti na msongo wa mawazo, unahisi kitu gani kingine kilichokuwa kinamsumbua labda?
Kwa kweli siwezi jua, lakini tu plani inafika tu kwenye huo msongo wa mawazo, kwa sababu ukimwangalia umri wake hatuwezi zani ya kuwa kuna kitu gani kingine zaidi ya msongo wa mawazo tu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila So kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.